Good time na good moment kwa Zuchu akiendelea kutamba na mtoto wake TikTok tena sasa hivi tukiwa tunahesabu kama wiki mbili na siku chache tu tuweze kuingia kwenye kuhesabu masaa ya kutimiza 40 ya mtoto wa Zuhura, kitu ambacho mashabiki wengi na hata familia sasa hivi ipo katika maandalizi. Esma ambaye ndo mwenyekiti ambaye anahakikisha kwamba kwenye 40 ya mtoto wa Zuchu basi inakuwa pambe. Kama waliweza kusameana na mpaka hivi sasa wanazungumza, wanapiga stori, wanacheka na kufurahi, manake Esma ameamua kulivalia njuga swala la 40 ya mtoto wa Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo siku ya tarehe 12 ama 13, kwa sababu schedule itatoka rasmi, ila ni mwezi wa 9 kuanzia tarehe 12 ama tarehe 13 schedule itatoka na tayari kila kitu kitakuwa wazi kuhusu 40 ya mtoto itafanyika sehemu gani. Ila kama unavyoendelea kumwona Zuchu sasa hivi amekuwa na nuru, nyuso yake imejaa furaha sana, na zile changamoto ambazo zilikuwa zinamfanya aweze kuwa na stress sasa hivi hazipo tena. It means kwamba Diamond ameamua ku change for a moment ili mradi kuhakikisha kwamba mama mzaa Chema ambaye hivi sasa anamlea vizuri kabisa mtoto wake asimfanye katika hali ya kujisikia vibaya. Kwa hiyo Diamond ameamua kubadilika kwa muda ili mradi aweze kumfanya Zuchu awe na furaha, na ndio maana sasa hivi hatuoni lawama yoyote, humsikii Zuchu akiwa analalamika na wala kujisikia uncomfortable kwa mume wake wa halali kabisa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wale wa timu Zuchu kutokea Kenya, Tanzania, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, nafikiri tuchukue airtime ya kuendelea kumsupport kwenye kila hatua na kumwombea dua mtoto wa Zuchu kadiri siku zinavyozidi kwenda na kadiri pia tunavyoendelea kuhesabu hizi countable days kuhusu 40 ya mtoto, yani ifike salama na mtoto pia atoke salama kwenye 40 yake. So cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Hatuboy Media.